Basi ni matumaini yetu nyinyi ni wazima. Imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ipate kuhubiriwa mahali hapa. Na ni vyema tufungue kwa maombi. Upewe sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo.
Ndio Bwana.
Mungu uliye mtakatifu.
Ndio Bwana.
Watu wasema asante kwa ajili ya hii neema ambayo umetujalia Bwana, tupate kushiriki neno lako mahali hapa Bwana.
Ndio Bwana.
Nenda ukafungua moyo wa huyu mama, huyu baba, huyu kaka, huyu dada Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Akapata kulipokea neno lako Bwana.
Ndio Bwana.
Na kulitendea kazi Bwana.
Ndio Bwana.
Nenda kaonyesha watu dhambi zao Bwana.
Ndio Bwana.
Nenda kawape huzuni ya kimungu. Nenda kawape toba.
Ndio Bwana. Ndio Ndio Bwana.
Nenda kawape imani Bwana. Wasaidie wageuke kutoka njia zao mbaya Bwana.
Ndio Bwana.
Wasaidie wapate kukukaribia Bwana, ili nao upate kuwakaribia Bwana. Ee Mungu, ende ukaturehemu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amina.
Tuangalia kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo 4 mstari wake ni wa 8.
Yakobo 4 mstari wake ni wa 8. Mungu ananiambia na kuambia, mkaribieni Mungu
Karibieni Mungu
naye atawakaribia nyinyi.
naye atawakaribia ninyi.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Itakaseni mikono yenu
Itakaseni mikono yenu ninyi wenye dhambi,
nyinyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu
na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
nyinyi wenye nia mbili.
Hivyo ndo Mungu anatuambia, ananiambia na anakuambia. Hiyo ni sharti ambayo Mungu ananipea na anakupea. Mungu anakuambia umkaribie ili na yeye akukaribie. Kwa hivyo kukaribia Mungu ni mwanadamu aache mawazo yake ambayo ni mabaya, aache njia zake ambazo hazimpendezi Mungu, atembee katika njia za haki, njia ambazo ni za utakatifu. Acha chochote ambacho unaamini katika moyo wako kwamba ni chukizo mbele za Mungu, chochote ambacho unaamini kwamba hakimpendezi Mungu, Mungu anatuambia tukiache, tukiache na tumkaribie ili atukaribie na sisi. Mungu ni mtakatifu na hawezi akakaribia mtu ambaye ni mwenye dhambi, mtu ambaye hajaona dhambi zake akaziungama, akatubu na akaziacha. Ya, hivyo ndio Mungu anatuambia. Kama yeye ni mtakatifu na mimi ni mwenye dhambi, mpaka niache uovu na nichukue hatua la kuungama uovu wangu, kukiri dhambi, kutubu na kugeuka na kuweka imani kwa ile sadaka ambayo Mungu aliitoa ambayo ni Yesu Kristo. Mungu anataka umkaribie, uchukue hatua ya kumkaribia, na mimi pia nichukue hatua ya kumkaribia. Maana nikikaribia Mungu na yeye atakuja karibu na mimi. Tuangalia kitabu cha Marko, Marko 1 mstari wa 15.
Marko 1.
Marko 1 mstari wake ni wa 15.
Marko 1 mstari wake ni wa 15. Akisema, wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia,
Akisema, wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini habari njema.
tubuni na kuiamini habari njema. Akasema, wakati umewadia, ufalme wa mbinguni umekaribia,
Akasema, wakati umewadia, ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni, tubuni kuiamini habari njema.
tubuni, tubuni na kuiamini habari njema.
Hayo ni maneno ya Yesu Kristo, ananiambia na nakuambia wewe pia. Yesu ananiambia na nakuambia kwamba utubu na uweke imani kwa Injili, uweke imani kwake yeye Kristo, ndiye ambaye anasafisha dhambi, ndiye ambaye anatakasa, anaosha uovu. Mungu anataka utubu dhambi na uamini chenye unasikia. Maandiko yanasema kwamba Yesu Kristo alikuja ulimwenguni ili afe kwa sababu ya dhambi, ili wanadamu wahesabiwe haki. Kwa hivyo nastahili niamini hicho ambacho Mungu anazungumza. Unafaa na wewe uamini hicho ambacho Mungu anazungumza. Mungu anataka uache njia zako ambazo ni mbaya. Anataka uache njia zako ambazo ni mbaya na uweke imani kwa ile sadaka ambayo aliitoa pale msalabani. Naweza soma kitabu cha Isaya, Isaya 55 mstari wa 7.
Isaya 55 mstari wake ni wa 7. Mtu mwovu na iache njia yake,
Mtu mwovu na iwache njia yake,
na mtu mbaya na awache mawazo yake.
na mtu mbaya ayawache mawazo yake.
Yeye na amrudie Bwana, naye atamrehemu.
Yeye na amrudie Bwana, naye atamrehemu.
Arudi kwa Mungu wetu, kwa kuwa atamsamehe bure kabisa.
Arudi kwa Mungu wetu, kwa kuwa Mungu atamsamehe bure kabisa.
Mtu mwovu na iache njia yake, na mtu mbaya na iache mawazo yake.
Mtu mwovu na iache njia yake, na mtu ambaye ni mbaya awache mawazo yake.
Yeye amrudie Bwana, naye atamrehemu.
Yeye amrudie Bwana, naye atamrehemu.
Arudi kwa Mungu wetu, kwa kuwa atamsamehe bure kabisa.
Arudi kwa Mungu wetu, kwa kuwa atamsamehe bure kabisa. Mfano Injili ya Kristo inatuambia mtu ambaye ni mbaya awache mawazo yake mabaya. Mtu ambaye ni mwovu, mtu ambaye ni mzinzi, ambaye ni mwasherati, ambaye ni mlevi, ambaye ni mwizi, Mungu anasema tuache hizo njia ambazo ni mbaya. Mtu ambaye katika nia zake mawazo machafu, mawazo mabaya, Mungu anasema huyo mtu awache haya mawazo mabaya na arudi kwake, arudi kwa Mungu, na yeye Mungu atamsamehe bure kabisa. Hiyo ndio toba, kuacha chochote ambacho hakimpendezi Mungu na kutembea katika njia ya haki. Ukiangalia kitabu cha Yohana 8:34, maandiko yanasema yeye atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hivyo kama katika maisha yako umekuwa mtu wa kuogelea katika dhambi, kuendelea kuendelea, kuna uwezekano mkubwa hujawahi okolewa. Wenye wameokolewa watendi dhambi za makusudi, kuendelea na kuendelea. Unaweza ukagalifika ukakuwa katika uovu, lakini kutenda dhambi ya makusudi, kuendelea na kuendelea na kuendelea, uwezekano mkubwa ni kwamba haujawahi mwamini Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu anataka uchukue hatua, uchukue hatua. Huu mchana wa leo, chukua hatua. Anza kuungama dhambi zako, anza kuungama uovu wako, anza kukiri, anza kutubu na kugeuka. Soma Ezekieli 18 mstari wa 30. Kitabu cha Ezekieli 18:30. Kuna neno ambalo Mungu anataka ulione na ulielewe, na mimi pia nilisikie na nilielewe pia.
Ezekieli 18:30.
Naam.
Kwa hiyo, ee nyumba ya Israeli, nitahukumu kila moja sawa sawa na njia zake,
Kwa hiyo, ee nyumba ya Israeli, nitahukumu kila mmoja sawa sawa na njia zake,
asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi.
Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Nitawahukumu ee nyumba ya Israeli,
Nitawahukumu ya nyumba ya Israeli,
kila mmoja sawa sawa na njia zake,
kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, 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 geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Tubuni, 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 geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Hivyo ndo Mungu anakuambia, ewe mtu wa Mbeya, ewe yeyote ambaye unapitia mahali hapa ukiwa safarini, Mungu anasema utubu dhambi na ugeuke. Toba huwa ni kutambua dhambi. Toba ni kutambua dhambi. Toba ni kutambua makosa. Ukitambua makosa, unayakiri mbele za Mungu, unayakiri mbele za Mungu, unatubu na unageuka. Umekuwa mzinzi, unatambua uzinzi utakupeleka jehanamu. Unaungama uzinzi, unatubu na unawacha kabisa, unageuka, unaweka imani kwa damu ya Kristo ambayo ndio inaosha dhambi na kumhesabia mwanadamu haki. Hivyo ndio Mungu anasema utubu na ugeuke, utubu na ugeuke. Kwa hiyo kuna hitaji lako mwenyeji wa mahali hapa, utubu na ugeuke. Tubu dhambi. Mungu anataka watu watubu dhambi. Mungu anataka watu watubu dhambi.
Kwa hivyo usiendelee kukaa katika maisha machafu. Ufunuo 21:27 inasema kitu kichafu hakitaingia mbinguni. Na mbinguni kuna kitabu ambacho kinaitwa kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Na maandiko yanasema yeyote ambaye jina lake litapatikana katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo atatupwa katika ziwa la moto. Kwa hivyo wakati unaogelea katika dhambi, Mungu anakuonya. Mungu anakuonya. Ametuma hii sauti hapa ikuonye. Utambue kwamba kama jina lako halitapatikana katika kitabu cha uzima, mwisho wako itakuwa ni katika ziwa la moto. Mwisho wako itakuwa ni katika ziwa la moto milele na milele. Unaweza soma kicho kitabu Ufunuo 20:15.
Ufunuo 20:15.
Hiyo
Iwepo mtu jina lake
iwapo mtu jina lake
alikuonekana katika kile kitabu cha uzima,
alikuonekana katika kile kitabu cha uzima,
alitupwa ndani ya lile ziwa la moto.
alitupwa ndani ya lile ziwa la moto. Hivyo ndio Injili inasema. Kwa hivyo wakati unakaa maisha machafu, wakati unakaa maisha machafu, maisha ya uzinzi, tendo la ndoa nje ya ndoa, tendo la ndoa kabla hujaoa ama kuolewa, uasherati, Mungu anasema mtu kama huyu jina lake haliwezi likakuwa katika kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima, majina ambayo yatakuwa pale ya watu ambao walimwamini Kristo wakakaa maisha masafi. Kwa hivyo tubu dhambi, weka imani kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye mwana kondoo ambaye anachukua dhambi za ulimwengu na kufa nazo msalabani ili ulimwengu wote uhesabiwe haki. Yohana 3, Yohana Mtakatifu 3 mstari wa 16.
Yohana 3 mstari wake ni wa 16. Kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu alinipenda na akakupenda,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie Yesu Kristo asipotee,
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu alinipenda na akakupenda,
hata akamtoa mwanawe wa kipekee,
hata akamtoa Yesu Kristo,
ili kila mtu amwaminie
ili yeyote ambaye atamwamini Yesu Kristo asipotee,
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ametubu dhambi na akaweka imani kwa Kristo hatawahi potea, atakuwa na uzima wa milele. Kwa hivyo ni mwanadamu achague, unataka kwenda jehanamu ama unataka kuingia mbinguni? Kama unataka kwenda jehanamu katika ziwa la moto, ni uendelee kukaa katika maisha machafu. Kama unatamani kuingia mbinguni, ni utubu dhambi na uamini Injili. Utubu dhambi na uamini Yesu Kristo. Usiendelee kukaa katika maisha machafu. Usiendelee kukaa katika maisha machafu. Mungu anataka utubu. Mungu anataka ugeuke.
Na kushukuru Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo. Asante kwa neno lako mahali hapa. Aliyesikia Bwana, patie moyo wa kunyenyekea, moyo wa kuvunjika na wa kupondeka, unasema utaudharau, na ukapatiane huzuni ya kiungu, toba na hata wokovu wa kibibilia Bwana. Asante kwa kuwa umesikia. Kwa jina safi la Yesu, ni Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Amen.
Mungu akubariki. Asante.
Hapa.
Simu yako.
Utachanganya tu nadhani. Kama una save kila moja peke yake.
Sasa nusu nusu.